Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, vita vya kisiasa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Jaji Mkuu Mheshimiwa Martha Koome, vita vimeweza kufika katika hatua mbaya na hatari na ya kutisha zaidi, kwani maamuzi ya hivi sasa ya Mahakama Kuu akihusishwa Martha Koome kuwa baadhi ya mawakili na majaji ambao wameweza kufanya uamuzi huu dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kweli ni hatua ambayo itaweza kuwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufichua njama fiche ya Mheshimiwa Rais William Ruto kumfuta kazi Bi Martha Koome, kwani sote tunafahamu kwamba Bi Martha Koome ameweza kusimama kwa ajili ya kutetea wananchi wa Kenya kutokana na maamuzi ambayo siyo sahihi ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakitekeleza katika Jamhuri ya Kenya, hasa baada ya kukabidhiwa mamlaka ya kuhudumu kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba Mahakama Kuu imeweka wazi kwamba bunge kipindi ambapo itaweza kurejesha vikao, swala nzima la ujenzi wa nyumba ya bei za nafuu halitaweza kujadiliwa kama alivyoweza kutarajia Mheshimiwa Rais William Ruto, hii ikiwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Uamuzi ni ya kwamba ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu hautaweza kutekelezwa katika taifa hili la Kenya, jambo ambalo kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuunga mkono. Ila baadhi ya viongozi katika Jamhuri ya Kenya wameweza kuweka wazi ya kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kufanikisha mradi huo wa kuchukua mkopo katika mataifa ya kigeni kama alivyoweza kufanya Rais mstaafu Uhurukenyatta kwa ajili ya kufanikisha miradi yake, hivyo basi ni sawa mradi huo uweze kufanyika katika taifa hili la Kenya, ila mradi huo usiweze kufanyika endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kukusanya kodi kutoka kwa wananchi wa Kenya na mwishowe aweze kuuzia baadhi ya Wakenya jumba ambalo waliweza kujenga kwa kodi zao. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuchukua mkopo kutoka katika mataifa ya kigeni kwa ajili ya kufanikisha mradi huu ambao utaweza kufaidi Wakenya kama anavyoamini? Ningependa kumfahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.